Nguvu ya runinga ya Citizen hatimaye inazalisha matunda, tabasamu kwa familia baada ya mtoto kupatikana. Maandamano yameisha, ni kusema asante na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na runinga ya Citizen. Kwako Crispin Otieno.
Na Rashid, kama ulivyosema kwamba yapata siku chache zilizopita tulikuwa katika boma hili ambapo kuna mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja unusu kwa jina Methodius Marucha alikuwa ameweza kupotea yapata mwezi mmoja uliopita, na hiyo jana baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa ya kutoweka kwa mtoto huyo, kuna mtu ambaye mpaka sasa hajajulikana aliweza kuacha mtoto huyo katika soko ambalo lipo karibu soko la Nyangusu mwendo wa usiku. Na kama unavyotizama hapa, hawa ni wenyeji wanakijiji pamoja na familia ambao wamekusanyika hapa ili kuwapa tu Mwenyezi Mungu shukran, pamoja na jitihada za maafisa wa polisi kwa pamoja na ushirikiano uliokuwepo hapa baina ya familia na wenyeji hapa. Kwa hivyo huyu ndiye mtoto ambaye alitoweka mwezi mmoja uliopita na aliweza kupatikana. Kwa hivyo ni furaha tele kwa familia, na ningependa tu kusikia kutoka kwa mama aweze kuzungumza tu hapa kwa kiufupi tu. Hebu tuambie ni vipi ambavyo mliweza kupata mtoto huyu?
Ilikuwa jana usiku saa 2 ndio tulisikia mayowe kutoka Nyangusu, ndio tukakimbia hapo, ndio tulipata mtoto amewekwa hapo chini ya vibanda za kuuza mboga na nyanya, ndipo tulishangilia na kupiga kigelegele kwa shangwe kubwa, na ni furaha kwetu sisi sote kama familia tumepata mtoto wetu aliyechukuliwa kutoka kwa nyumba.
Asante.
Na washukuru nyote na maombi yenu, watu wa kijiji na watu wa jamaa na marafiki wote kwa maombi zenu. Mungu awabariki na muendelee kutuombea kama familia.
Asante sana. Hebu tuweze kupata kauli ya baadhi ya wenyeji hapa. Hebu tueleze, labda utatoa kofia. Utueleze tu jina ni nani, alafu unahisi vipi baada ya mtoto huyu kupatikana?
Kwa majina mimi naitwa Charles Ongere Nyaosi. Ilikuwa mwendo wa saa 2 hivi tukasikia mayoyo kidogo na vigeregere, tukakimbia, ndipo tukaambiwa mtoto amepatikana Nyangusu, na tulipofika huko tulipata wale waliotangulia huko wamepata mtoto na wakamtambua kutoka kwa mapicha yale tuliweka kwa runinga. Alafu tukachukua mtoto kutoka hapo, tukaingia polisi, tukaandikisha statement, ndio tukakuja moja kwa moja hadi kwa kanisa letu ya Katoliki Litumbe, ndio tukamaliza, tukafika hapa nyumbani. Tuko na furaha tele na tunashukuru sana kwa media ya Citizen kutusaidia kuweka maneno kwa dunia nzima, ili hii habari ikasikika. Hata yule alichukua mtoto akasikia hataweza kukaa naye, akaturudishia mtoto. Tunashukuru sana.
Labda afya yake imekuwaje? Labda aliweza kuathirika kimwili ama kwa mtazamo wake?
Tukiangalia afya ya mtoto, mtoto alionekana alikuwa ni mzuri au kuwa na afya mbaya. Asubuhi mapema tuliamka tukaenda naye mpaka hospitali, akapimwa, akaangaliwa, daktari watuambia mtoto ako sawa, hana ugonjwa yoyote na hana madhara yoyote.
Sawa sawa. Na kama unavyosikia, kama unavyotizama hapa Rashid, hawa ni wanakijiji ambao wamefurika katika boma hili ambapo ni sherehe siku hii ya leo kwa kupatikana kwa mtoto Methodius hiyo jana usiku. Kwa hivyo hata maafisa wa polisi tayari wanazidi kumiminika hapa, na muda mfupi ujao tutakuwa tunawasiliana pia na kamanda wa kaunti ya Kisii Francis Kooli ili aweze pia kutuelezea kwa upande wa polisi iwapo wameweza kupata mshukiwa ambaye anadaiwa kuiba mtoto huyo. Basi kutoka hapa sina la ziada, ni taarifa ambayo tungali tunazidi kuifuatilia kwa karibu. Hapo baadaye tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu